Bana, kama unavyoshuhudia hapa sasa hivi jezi zimepangwa, biashara ya jezi inaendelea hapa na mwanadada mrembo kabisa ambao tumemkuta hapa akifanya biashara ya jezi, na kama unavyoona wateja wakiwa washanunua uzi wao wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha wanaenda kuanikiza mechi ya leo dhidi ya Ruvu Shooting. Mambo vipi?
Poa, habari.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Mwifunye maarufu Meli wa Jezi.
Meli wa jezi.
Ndio.
Na unaonekana tabasamu lako sasa hivi, biashara ni nzuri bila shaka. Maanake hao tumekutana na wateja watatu haraka haraka.
Kweli
Labda biashara ya jezi ipoje?
biashara ni nzuri kwa leo.
Kwa leo ni nzuri.
Ndio.
Unaposema kwa leo maanake nimeambiwa wengine walikuja tangu siku tatu nyuma. Labda na wewe ni mmoja wapo.
Ya, nimekuja siku tatu nyuma, lakini ukitofautisha siku za nyuma na leo, leo ni wateja ni wengi zaidi.
Ni wengi. Kwa hiyo inaonyesha labda walikuwa wanasubiria kile siku ya kilele yenyewe ya mechi.
Ndio.
Vipi lakini kwa jezi gani ambazo zinanunuliwa zaidi? Maanake naona kuna jezi mbalimbali hapa za rangi gani ambazo za Simba? Wewe umeweka Simba tu, wengine naona wanachanganya kidogo na Yanga, lakini jezi gani ambazo zinatoka zaidi?
Jezi ni zote zinazotoka kila mtu kwa sababu tuna category tofauti tofauti ya bei. Tuna jezi original ya shilingi 35,000, kuna 25,000, kuna 15,000. Kwa hiyo ni vile tu mteja anataka jezi ya kiasi gani.
Ya kiwango gani inatoka, kwa maana 30,000 ile VIP tunazungumzia au
Nyingi zinatoka ni za 20,000, 15,000 ndio nyingi zaidi.
watu wamekuwa wana support sana?
Yeah, hizo ndo wanasupport sana.
Yes, labda ukitofautisha mchezo labda uliopita kama Dodoma nadhani tulikutana na hapa mpaka sasa hivi, unadhani wanaweza kufunika Dodoma?
Dodoma ni kivipi sijakuelewa.
Yaani kwa maana ya mauzo, kwa maana kufanya vizuri.
Bado sijajua, muda bado.
Muda bado unaruhusu, lakini kwa kasi yao unaiona?
Yeah, muda bado. Kasi yao ni nzuri zaidi.
Yes, lakini twende kwenye mchezo kiujumla, labda una utazamaji ukiuangalia Ruvu Shooting na Simba.
Mchezo wa leo ni mgumu kwa sababu ni mchezo wa kisasi na ni mchezo wa kukamiana sana. Lakini pia Ruvu Shooting najua anahitaji matokeo kwa sababu mwanzo anafikiri labda kwamba atatufunga tena kwa mara pili, lakini kiukweli kwa leo hawezi kutufunga tena. So je, tumekuja tumeshajipanga, timu yangu iko vizuri, benchi la ufundi pia liko vizuri, naamini kwamba leo tunaenda kushinda.
Unadhani waliwabahatisha katika mchezo wa kwanza au walikuwa bora kimbinu?
Nafikiri watu wanatofautiana kimbinu, hayo ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo kuna kufunga, kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Kwa hiyo inawezekana tu walituzidi kimbinu, yes. Lakini naamini kwamba timu yangu iko bora zaidi.
Ndio.
Yeah.
Baadhi ya mashabiki wanaamini hichi kitu ambacho nataka nikwambie, kwa maana Ruvu Shooting wameleta game huku Mwanza moja kwamba ni kama kambi fulani ya Yanga kwa maana ya wapinzani wenu. Wewe upo huku siku tatu nyuma, uliona taswira gani kwa maana mashabiki ile kuwa ipo labda wanachama wa huko wekundu wa Msimbazi labda kusupport kuhakikisha wanaanikiza ushindi?
Ndio. Hayo mambo yapo. Kuna timu pinzani inaweza kasapoti timu nyingine ili tu waifunge Simba. Lakini mimi naamini kwamba timu yangu iko vizuri, tunaenda. Hayo mengine sitaki kuyajua sana hata kama yapo, ila mimi naamini kwamba timu yangu inaenda kushinda dhidi ya Ruvu Shooting leo.
Hakuna wanakula goli ngapi hivi chache unavyoangalia kikosi chako?
Kwa Ruvu Shooting leo lazima wachezee 4.
Goli 4.
Yes.
Shukrani sana.
Asante, karibu tena.
Haya.
Haya, asante.